Yes, kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco na right now mbele yako pia kwa mara ya kwanza nipo na dada yangu. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa kabisa katika nyanja ile ya uchekeshaji. Tunaye hapa, kuna mengi pia kuongea naye, baki na sisi Mwene, wanamuita Mwene No Diski. Dada vipi?
Safi mambo.
Mzima kabisa?
Yeah, mimi mzima.
Hali ya hewa unaionaje kwanza?
Ah, leo kama kawaida, yani napendeza.
Au sio?
Mm.
Mashabiki zako wanakufahamu kwamba kwa jina la Mwene alafu No Diski. Limekujaje hilo jina na lina maana gani hasa?
Jina la Mwene nilipewa na kipindi hicho ndo naanza kuigiza, yani niko kwenye mazoezi. Unajua sisi wengine tumepitia kwenye makundi tunafanya mazoezi. Ndio kuna mdada anaitwa Kole alicheza kwenye movie fulani vya Beef. Wako na Fid Q. Ndo alinipaga hilo jina la Mwene. No Disk, nakumbuka tuko kambini Mbeya. Kuna mvana mmoja hivi anaitwa No Disk. Sasa nenda tukikutana mimi na yeye tunaonekana wote hamna kitu. Kwa hiyo yeye akawa No Disk mkubwa, mimi No Disk mdogo.
Okay.
Ndio basi hilo jina la No Disk
Limepita.
alikuwa rafiki yake Zesti kama sikosei.
Kwa hiyo ndio ndio mwanzo wa kuitwa Mwene No Diski, likapitishwa mazima jina hilo. Safi, nikupongeze kwa kazi nzuri unafanya poa kabisa, tumekuona katika tamthilia Maneno ya Kuambiwa. Hongera katika hilo.
Asante.
Nafasi ya kucheza katika tamthilia ile uliipataje?
Nafasi ya kucheza kwenye tamthilia Maneno ya Kuambiwa nilipata yeye mwenyewe, bosi aliniita, bosi Kitale. Kwa sababu tulikuwa tushashuti huko nyuma movie, tulishuti ni Kabu, tulishuti na kina Lulu, Ludiva. Baadaye akaandaa kazi ya tukawa tunashuti movie, tulishuti ile Stani Bakola, tukashuti Kimbiji, tukashuti movie nyingi nyingi.
Yeah.
Baadaye ndo akaniambia tuanze, kuna kazi ya tamthilia, uko tayari kufanya? Nikamwambia yeye niko tayari. Basi hivyo nikaenda nikapiga naye kazi, kazi nzuri.
Okay. Na mapokeo tunaona kabisa mapokeo yamekuwa ni makubwa, watu wamependa kazi yenu ambayo mmeifanya. Kwako unachukuliaje kuona watu wanakubali ambacho unakifanya?
Da, kwanza yani nafurahi sana kwamba mashabiki wangu wananikubali hasa kwenye Maneno ya Kuambiwa na kazi ambazo zote ambazo ninazifanya na nilizozifanya nyuma, kwa sababu nilianzia kwenye Vituko Show, ilikuwa inaruka Channel 10, tulikuwa na shoot na kina Kinyambi.
Yeah.
Mwisho wa siku tukaingia kwenye Maneno ya Kuambiwa. Yani ni kazi ambayo inakubalika sana, na mimi mwenyewe mapokezi yake nakubali, kwa sababu kila unapopita ni lazima waizungumzie Maneno ya Kuambiwa. Yani sio siri.
Okay.
Mkurugenzi kajua kukaa chini kuiandika, yani safi sana.
Unafikiri nini kinafanya watu kumpenda Mwene No Diski?
Mimi mwenyewe nafikiria watu kumpenda No Disk kwa vile ametengenezwa. Yani nisingetengenezwa sidhani kama watu wangeweza kunipenda. Yani bosi wangu kajua kabisa kwamba huyu nimtengeneze vipi ili watu wamkubali, au nimpeleke vipi dunia ya pili. Kajua kunitengenezea kitu kizuri na kajua yani hata sijui nizungumze nini yani. Yani kakaa chini yani katengeneza kitu kizuri sana na kuweza watu kunipokea na kile kitu.
Yeah. Okay.
Na ndio maana yeye akiandaa kitu anajua kabisa Mwene nimchezeshe vipi ili watu waweze kumpokea. Ndio iko hivyo.
Okay.
Yeye namshukuru kwa hilo sana Kitale.
Yeah, kweli. Kazi ameifanya, tunaona tamthilia inafanya poa, watu wanaipenda na imekuwa kubwa sana. Hata pia wasanii wake mnapendwa. Kwa hiyo kwa ujumla timu nzima tunawapongeza kwa hilo.
Kwa ujumla kila timu nzima, yani kila mtu kajua, yani akikaa chini anaumiza kichwa kwamba huyu nimtengeneze vipi. Yani kila mtu anamtengeneza kwa wakati wake. Na kwamba kila mtu atoke kwa wakati wake, kwamba yani kila mtu. Ndio maana kwenye tamthilia Maneno ya Kuambiwa tumecheza sisi maisha yetu ni ya kawaida sana.
Vijijini.
Yani tuko hivyo, yani tumecheza kawaida. Ndio maana kila mtu akikaa na kuuliza hivi ile Maneno ya Kuambiwa mmeshutia wapi? Hivyo yani kwa sababu tumecheza maisha yetu ya kawaida.
Yeah. Safi. Bwana niko na dadangu hapa Mwene No Diski. Majina yako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Shida Halfani.
Shida Halfani.
Niliopewa na baba na mama.
Na nyumbani ni wapi? Kabisa kule nyumbani kwenu.
Na Chingwea, kusini.
Nachingwea. Unajua Kusini Mtwara.
Yaani ukishafika Mtwara unaingia hivi.
Wewe ni Makonde. Ah. Konde girl.
Jamani majeshi kama yote.
Ah. Sasa wewe si Makonde, kwa hiyo Makonde Konde girl.
Konde Girl wanaume ndio hivyo wenyewe Makonde Gang.
Kwa hiyo tukubatize leo ama?
Mi bwana vyovyote vile wanavyotaka watu mi fresh tu.
Ah. Hivi kule nyumbani na Mtwara huko, kule kuna wanaita samaki mchanga yule. Unakula? Samaki mchanga.
Sasa ndio nyumbani. Yule mtamu kuna siku nishawaambia marafiki zangu, nishamwambiaga hadi bosi wangu naambia kuna siku nitakuchukulia ile nitakatakata, nitatia kwenye chipsi zimekaushwa nini na kuchanganyia zile afu namletea.
Hivi yule ni yule panyabuko panya dogo dogo wale?
Wewe sio panya wale wa vyumbani wa kula nguo. Wewe ni panya wa chini. Yaani panya ukimchoma kwanza yeye mwenyewe anamwaga mafuta. Ana wesi fulani hivi linachemka. Yaani hivi ninavyoongea mate yananitoka.
Panya huyo. Hatari. Mara ya mwisho kula huyo panya ilikuwa lini?
Mara mwisho kula na kama miaka 10 iliyo, yani kama na miaka 12 hivi.
Sasa kitambo hivyo, kumbe hujakula muda mrefu.
Na sasa hivi nishakuwa mtu mzima.
Naamini huwezi kumla tena, ushakaa da hapa.
Kwa sababu kusimishikaki.
Kwa hiyo mtaki tena panya janio pa.
Sasa hivi simtaki.
Sema sasa unajua unasema futa lile ukimkaanga nini? Unasema jasiri aache asili. Kwa hiyo lazima ukienda homo unapiga kidogo kwa siku panya watatu wanne.
Nikienda sasa, nikienda kipindi cha baridi, si unajua ukipata na kiugali cha moto na kachumbari ukiwekewa pale mezani lazima ule.
Hivi kule home, kule nyumbani kwenu kuna ambaye hatumii samaki mchanga?
Wapo.
Wapo.
Kwa sababu wanaotumia hivyo jua wengi wao ni Wakristo. Waislamu.
Okay. Wewe ushawahi kumla yule, hebu tu tuambie ladha yake ikoje? Ni kama kuku hivi, kama ng'ombe au kama nyama ya bata, utamu wake ukoje?
Yaani ushakula nyama ya kanga ndio utamu wake uko vile.
Na ugumu maki kanga ni mgumu mgumu ujue.
Yule si mlaini.
Okay.
Yule unatafuna mpaka pua.
Samaki mchanga huyo. Ni unajua na unapokula kwa mfano nyama ya kuku kuna kidari kile kina ladha yake, kuna maeneo paja labda, kuna shingo, kichwa, miguu, wale panya kule Mtwara.
Kila sehemu ana,
Kitu gani ambacho kitamu sana katika mwili wake?
yaani kila kitu kinalaza. Kwa sababu kile si kijulikani mgongo uko wapi. Yaani hiyo kitumbukiza natumbukiza mazima, akitolewa utumbo tu.
Utumbo uliwi?
Utumbo uliwe. Maana utumbo wake si mwembamba kama nani wa ndege.
Okay. Kwa hiyo kule ni wachache sana na wachache kweli kweli hawa nio.
Awali yani. Wengi wetu sisi tunakula tu.
Okay. Na ni mtamu kila na ugali.
Sana. Yaani ukimkausha ndo mtamu, sio umlost jamani. Mitihani inakuwa.
Kwa hiyo Kitale ajipange. Ataletewa kwenye chips nini?
Yeye na mwenzie Kobelo.
Sema sasa yeye pengine na hatumii.
Sasa mimi sina namletea tu, simwambii
Kwa maana kipiko usijua yule.
Wewe kashakatwa.
Wakimkaanga nini?
Yaani kashakatwa wakati akatengeneza mfano wa mishikaki. Mbona unagonga tu?
Ah bwana.
Ndio ukija ndo unaulia, alafu ndo ukishakula mambo yako nini kichwani, uko online. Mbona safi tu.
Uelewi.
Unakula baadaye unakuja kwamba ujue panya wangu mwendo nilikuwa nimekubakishia mwe.
Hatari sana. I say, safi, nadhani ni kitu kizuri, unajua ni kitu kizuri, kila mtu bwana ana upendeleo wake. Kuna wengine wanapenda kula, lakini kuna wengine hawapendi. Sawa. Safi, tumekuona katika tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa, umefanya kazi nzuri kabisa, na moja kati ya scene ambayo mimi niliipenda mule ni ile wakati ambapo wewe ulikuwa ni MC alafu majambazi pale wakavamia, ikabidi useme wewe sio MC. Imekaaje ile scene kwa upande wako?
Hivi jamani, hata kama ni wewe kweli unafanya habari, yani uko kwenye UMC majambazi wameingia, afu inaingia simu nyingine, wewe utamwambiaje mtu? Sasa unaweza ukajua labda wale majambazi pale wamemtuma mkubwa wao ndo hawakupigie simu, unatakiwa wewe tu binafsi. Ndio maana nikasema jamani, mimi sio MC, samanini sana.
Na kuanzia pale ikawa kabisa upendi kusikia kitu MC.
Sitaki hata kukisikia. Maana ndo nimeanza tu pale, ndo balaa limenikuta.
Ile kazi ya kwanza.
Ndo balaa limenikuta. Haya, nafanyaje mambo haya?
Mwene anakwambia ndio kazi ya kwanza kuwa MC, alafu majambazi wanavamia, anapata simu nyingine ya mteja, anakataa.
Ah, mimi sitaki.
Au sio?
Yaani vile kwenye kazi ya MC na majambazi wanaingia. Ah, mimi sitaki.
Okay. Sawa, labda tungependa kujua tamthilia hii imekuongezea nini tangu ulivyoanza kucheza hadi kufikia sasa hivi katika maisha yako?
Vitu vingi sana imeniongezea. Kwanza imeniongezea mashabiki, pia imeniongezea yani kuheshimika. Yaani vitu vingi sana imeniongezea yani.
Okay. Cha mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia right now kupitia SNS, unawaambia nini?
Cha mwisho nawaambia nawapenda sana na muendelee kuangalia kazi zetu. Maana nakwambia ile pale inaishia na kuna kazi nyingine zinakuja, nyingine na nyingine.
Au sio?
Nawapenda sana sana.
Okay. Safi. Na mimi cha mwisho nataka uniletee samaki mchanga.
Sawa, nakuletea.
Mimi nataka unikangie kangie. Alafu ile mikia iwepo ile.
Ah, wewe usijali, nakuletea.
Au sio? Bwana mimi nipo nasubiria huyo samaki mchanga kutokea huko kusini.
Tapokea oda kabisa.
Kama kawaida niite Esco, baki na sisi hapa hapa kwa wakati mwingine. Yep.